Let's turn our Bibles in the letter of Paul to Philippians,
Geuze Biblia zetu kwa barua ya Paulo kwa Wafilipi,
chapter 3, verse 12 to 14.
mlango wa 3 mstari wa 12 hadi 14.
We thank God so much for the morning teachings.
Tunashukuru Mungu Bwana sana kwa sababu ya mafunzo ya asubuhi.
We thank God for the book of Acts.
Tunashukuru Mungu kwa kitabu cha Matendo ya Mitume.
And God is actually talking to us so much concerning that book,
Na Mungu anatuzungumzia zaidi kuhusiana na hicho kitabu,
about the baptism of the Holy Spirit, the infilling of the Holy Spirit,
kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu,
about the tongues that are given by the Spirit.
kuhusu ndimi ambazo zimepewa na Roho Mtakatifu.
And the Holy Spirit is revealing to us deep secret things in His Word.
Na Roho Mtakatifu anatufunulia vitu fiche katika neno lake.
And we appreciate God so much for that.
Na tunamshirikia Mungu sana kwa hayo.
We thank God for our teacher,
Tunamshukuru Mungu kwa mwalimu wetu, mama yetu katika nyumba.
our mama in the house. So we appreciate God so much for God using her in a mighty way to dispense and to elaborate His word.
Na tunamshukuru Mungu sana kwa kumwezesha kufunua vyema neno lake.
And the only deliverance that is true
Na ukombozi wa kweli ambao ukombozi pekee ambao ni wa kweli
is deliverance by the word.
ni ukombozi kupitia kwa neno.
The Bible says, if you know the truth, no, the Bible says, you shall know the truth,
Biblia inasema ukijua ukweli, Biblia inasema utaujua ukweli
and the truth shall set you free.
na ukweli utakuweka huru.
Truth is in the word.
Ukweli uko katika neno.
Amen.
Haleluya.
So anytime we embrace the word of God,
Kwa hivyo wakati wote tunapokumbatia neno la Mungu, tunakumbatia ukweli.
we embrace the truth. And anytime we embrace the truth, that is the beginning of our deliverance.
Na wakati wote tunakumbatia ukweli, huo ndio mwanzo wa ukombozi wetu.
The Bible says, my people perish for lack of knowledge.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
And it is because they have ignored that knowledge.
Na ni kwa sababu wamepuuza hayo maarifa.
So let me declare to you that you shall not perish,
Kwa hivyo acha nikutangazie kwamba hutaangamia, kwa sababu maarifa
because knowledge has been given by God through his servant.
imepatiwa na Mungu kupitia mtumishi wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Can we appreciate God for that?
Acha tumshukuru Mungu kwa hayo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Philippians chapter 3, verse 12 to 14.
Wafilipi 3:22 hadi 12 hadi 14.
Someone with New King James Version to read it for me, please. New King James Version. We are Bible students. Which one is this?
Philippians chapter 3 verse 12 to the Bible says,
Rise up so that we hear you.
Philippians chapter 3 verse 12, not that I have already attained or am already perfect, but I have pressed on that I may lay hold of that which Christ Jesus has also laid hold of me.
Uh-huh.
Brethren, I do not count myself to have apprehended, but one thing I do, forgetting those things which are behind and reaching forward to those things which are ahead.
Mm-hmm.
I press toward the goal for the prize of the upward call of God is Jesus Christ.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to speak on the topic, let go and let God.
Kwa hivyo ningependa kuzungumzia mada acha yaliyopita yapite na umwachie Mungu.
Let go and let God.
Achilia na umwachilie Mungu.
One of the hardest things that we battle with in life
Kitu ambacho tunapigana nacho kwa maisha
is what is called forgiveness.
ni ile ambayo tunaita kusamehe,
To let go and to let God.
kumwachia Mungu,
Kuachilia.
Kuachilia na kumwachia Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Kuachilia na kumwachia Mungu. That is one of the battles that we fight in life.
Hiyo ni mojawapo ya vita ambavyo tunapigana navyo maishani.
And let me tell you that letting go is not a sign of weakness.
Na wacha niwaambie, kuachilia si ishara ya udhaifu.
It is not a sign of weakness.
Si ishara ya udhaifu,
But it is power under control.
lakini ni nguvu ambayo iko katika kiasi.
When you forgive,
Unaposamehe, Bwana Yesu asifiwe.
praise the Lord. When you forgive, it does not mean that you are weak.
Unaposamehe haimaanishi wewe ni mdhaifu.
When you forgive, means that you have power to do anything, to even revenge.
Ukisamehe inamaanisha uko na nguvu hata ya kulipiza kisasi,
But you have decided to pull down.
lakini umeamua kurejea nyuma.
You have decided to take the mind that was with Christ.
Umeamua kuchukua yale mawazo ambayo yalikuwa na Kristo,
Because forgiving is also a sign of humility.
kwa sababu msamaha pia ni ishara ya unyenyekevu.
Hallelujah.
Haleluya.
So letting go
Kwa hivyo kuachilia
is a sign that you have power, but you have decided not to exercise it.
ni ishara kwamba una nguvu, lakini umeamua kutoitumia.
Many a times we feel like revenging.
Wakati mwingi tunahisi kulipiza kisasi.
Many a times we feel like, you cannot do this thing to me and just go free.
Wakati mwingi tunahisi huwezi ukanifanyia hiki na uende tu bure.
You cannot misbehave and just I let you go.
Huwezi fanya vitu vibaya na uache nikuache tu hivyo.
As a human being, many of us, most of the time, we carry offense.
Kama binadamu, wengi wetu mara mingi tunabeba kukwazika,
Offense. So, and the offense does not allow us to forgive.
na kukwazika hakuturuhusu tusamehe.
Offense doesn't allow us to let go.
Kukwazika hakuturuhusu tuachilie.
And that is why Jesus also taught about forgiveness.
Na ndio maana pia Yesu akafunza kuhusu kusamehe,
He told us about forgiveness.
akatufundisha kuhusu kusamehe.
Even he himself forgave.
Hata yeye mwenyewe alisamehe.
When he said, when you look, you read the book of the Gospel of Luke 23,
Ukisoma Injili ya Luka 23
from verse 32, Jesus forgives.
mstari wa 32, Yesu anasamehe.
He tells the Father, forgive them, for they do not know what they are doing.
Anamwambia Baba, wasamehe, kwani hawajui kile ambacho wanatenda.
And Jesus came to usher us into forgiveness.
Na Yesu alikuja kutuingiza ndani ya kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
The true meaning of salvation is forgiveness.
Maana ya kweli ya wokovu ni kusamehewa.
So we need to walk in forgiveness.
Kwa hivyo tunapaswa tutembee katika kusamehe.
We need to let go.
Lazima tuachilie.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you ever heard someone saying that I've forgiven him, but I will not forget?
Umesikia mtu akisema nimemsamehe lakini sitawahi sahau.
I have forgiven him, but I will not forget.
Nimemsamehe lakini sitawahi sahau.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus himself insisted forgiveness to us.
Yesu mwenyewe alisisitiza kusamehe kwetu
When he was teaching about the Lord's Prayer
alipokuwa anafunza kuhusu maombi ya Bwana,
in Matthew chapter 6, you read from verse 9, the Lord's Prayer, coming to verse 12.
Mathayo 6 mstari wa 9 hadi mstari wa 12,
He says that forgive us as we forgive those who trespass against us.
anasema tusamehe jinsi tunavyosamehe wale ambao wanatukosea.
In other words, forgiveness must be part and parcel of every believer's life.
Kwa maneno mengine, kusamehe ni lazima iwe sehemu ya kila muumini.
And the Bible says in verse 14 down there
Biblia inasema katika mstari wa 14 pale
that we need to forgive so that our Father in heaven can forgive us.
kwamba tunapaswa kusamehe ili Baba yetu mbinguni atusamehe.
So in other words, our forgiveness is anchored on how we forgive others.
Kwa hivyo kwa maneno mengi, kusamehewa kwetu kunategemea jinsi tunavyosamehe wengine.
Bwana Yesu asifiwe. And it is very hard. Listen, forgiving is a battle.
Kusamehe ni vita.
It is a battle that we ought to win.
Ni vita ambavyo lazima tushinde.
Not even ought to win, we must win.
Si ni lazima tushinde,
Because Jesus himself won that battle.
kwa sababu Yesu mwenyewe alishinda hiyo vita.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nothing that was not done to Jesus That he had a right not to forgive.
Hakuna kitu ambacho kilifanyika ambacho walimfanyia Yesu ambaye hakuwa na haki ya
Everything that was done to him,
kila kitu ambacho alifanyiwa hadi msalabani,
up to the cross, up to the crucifixion.
hadi kusulubishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But all of that, he looked beyond that and he said, I came to forgive.
Hivyo vitu vyote aliangalia kupita hapo na akasema, nilikuja kusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
And he pleaded with the Father that Father, forgive them.
Na akaomba Baba kwamba Baba wasamehe.
Hallelujah. For they do not know what they are doing.
Haleluya. Kwani hawajui watendalo.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
So we are born again and wired to forgive.
Kwa hivyo tumeokoka na tukafanywa tuwe wenye uwezo wa kusamehe.
Can I tell you something?
Naweza waambia kitu, moyo wako
Your heart is not a sack of carrying people.
si gunia ya kubeba watu.
You did not hear me.
Hukunisikia?
Your heart is not a sack or a bag of carrying human beings.
Moyo wako si gunia ya kubeba binadamu.
The Bible says that offense will come.
Biblia inasema vikwazo vitakuja.
As much as you live,
Mradi unaishi,
people will offend you.
watu watakukwaza.
There are people who carry unforgiveness to a level that they cannot forgive themselves.
Kuna watu ambao wanabeba kutosamehe hadi hawezi wakajisamehe wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
There are people who commit suicide have not, those are people that carry unforgiveness. They cannot even forgive themselves.
Hawezi hata kujisamea wenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
So our hearts are not for carrying people.
Kwa hivyo mioyo yetu si ya kubeba watu.
Our hearts need to carry forgiveness.
Mioyo yetu lazima ibebe kusamehewa.
Why? Because one will offend you today.
Kwa sababu mmoja atakukwaza leo,
It is not a guarantee that you will not be offended tomorrow.
si hakikisho kwamba hutakwazwa kesho.
As much as you live in this world, as much as you are on this earth, offense will come.
Mradi unaishi hapo ulimwenguni, mradi uko duniani, vikwazo vitakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Offense will come.
Vikwazo vitakuja.
Some will come without you expecting.
Wengine vingine vitakuja bila kutarajia.
Some offenses will come from a people that you will not or you don't expect.
Vikwazo vingine vitakuja kupitia watu ambao hutarajii.
But Jesus tells us to forgive.
Lakini Yesu anatuambia tusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us carry the attitude of Jesus.
Tubebe akili ya Yesu.
Amen. You know, Jesus had power.
Unajua Yesu alikuwa na nguvu.
He would have rebuked those people.
Angewakemea watu.
He would have commanded fire from heaven
Angeamrisha moto kutoka mbinguni
to consume and burn those people.
kuwachoma hawa watu.
He would have stopped them from crucifying him.
Angewakataza kumsulubisha.
But he wanted to usher forgiveness to us
Lakini alitaka kutuletea msamaha
so that we walk in forgiveness.
ili tutembee katika msamaha.
How many people do we carry in our hearts?
Watu wangapi tumebeba katika mioyo yetu?
How many offenses do we carry in our hearts?
Vikwazo vipi tumebeba katika mioyo yetu?
There are things we carry that are preventing us from being where God wants us to be.
Kuna vitu tunabeba ambavyo vinatuzuia kuwa mahali ambapo Mungu angependa tuwe.
There is a place that God has assigned for us. We have destinies.
Kuna mahali ambapo Mungu angependa tuwe.
But most of the time, we don't walk towards that destiny.
Lakini wakati mwingi hatutembei kuelekea kwa hiyo hatima.
Why? Because of the unforgiveness that we carry.
Kwa sababu ya ule kutokusamehe ambao tunabeba.
We need to forgive.
Lazima tusamehe.
We need to let go.
Tunapaswa tuachilie.
Hallelujah.
Haleluya.
We need to leave every burden unto Jesus.
Tunapaswa kuachia Yesu mizigo yote.
Even unforgiveness is a burden.
Hata kutosamehe ni mzigo.
We need to lay it on Jesus and leave it for him.
Lazima tumwachie Yesu na tumwachie yeye.
Hallelujah. He knows how To fight our battles.
Haleluya. Anajua jinsi ya kupigana vita vyetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He knows how to fight our battles.
Anajua jinsi ya kupigana vita vyetu.
There is a place that God knows where to touch,
Kuna pahali ambapo Mungu anajua pa kuguza
and that battle will be over.
na hiyo vita itaisha.
That is why he said and he told Joshua, you don't need to worry about or concerning the enemies that are ahead of you,
Ndio maana akamwambia Yoshua, haupaswi kuwa na shaka kuhusu maadui ambao wako mbele yako, kwa sababu
because I have assigned you and I have a destiny for you.
nina hatima yako,
There is a place I'm taking you.
kuna pahali nakupeleka.
And that is what he's telling you today.
Na hiyo ndio anakuambia leo.
There is a place that God has for you.
Kuna mahali ambapo Mungu ako nayo kwa ajili yako.
There is a destiny that he has prepared for you.
Kuna hatima ambayo ameandaa kwa ajili yako.
There is a promised land that is ahead of you.
Kuna nchi ya ahadi ambayo iko mbele yako.
But even with the enemies that are ahead of you, God is saying that be still.
Lakini tena maadui ambao wako mbele yako, Mungu anasema tulia, tulia.
Relax. Hallelujah.
Haleluya.
Relax.
Tulia.
Why? Because the battle is not yours.
Kwa nini? Kwa sababu vita si vyako,
The battle is mine.
vita ni vyake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Do you know that you can only fight what you see?
Unajua unaweza ukapigana na kile ambacho unakiona.
Hello? You can only fight what you see, right?
Unaweza ukapigana na kile ambacho unakiona.
The worst battle is fighting what you don't see,
Vita vibaya ni vile vya kupigana kile ambacho huoni, kile ambacho hujui.
what you don't know. Fighting in darkness.
Kupigana ndani ya giza.
The battle in darkness.
Vita ndani ya giza.
Listen, that is why God says, let it be.
Sikiza. Ndio maana Mungu anasema wacha ikae.
Relax.
Tulia.
Relax.
Tulia.
Rest.
Tulia, pumzika.
Be still.
Tulia.
Because that I know the battle. I even know the plan. I even know where this battle was planned. I know it.
Hata najua pale ambapo hii vita iliandaliwa.
Relax.
Tulia.
I know where they sat down and planned things against you. You were not there, but me, I was there.
Ninajua pale ambapo waliketi na kuandaa hii vita dhidi yako. Hukukuwepo lakini nilikuwepo.
Hallelujah.
Haleluya.
I know who walks by your door during the night when you are asleep. I know them.
Ninajua ni nani anakuja kwa mlango wako wakati umelala.
Stop. Relax.
Tulia.
Be still.
Tulia.
The battle is mine.
Vita ni vyangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, we don't even have strength to fight.
Sikiza, hatuna hata nguvu za kupigana.
We don't.
Hatuna.
That is why after a battle, you are left beaten down, offended, hurt, heartbroken. Nothing is left of you again.
Hakuna kitu kimeachwa kwa ajili yako tena.
Why? Because when you decide to fight,
Kwa nini? Kwa sababu ukiamua kupigana,
then God moves back and looks at you.
Mungu hurudi nyuma na kukuangalia.
But when you live for him, he knows which button to touch.
Lakini ukimwachia, anajua kile kitu cha kufinya.
He knows which button to touch.
Anajua kile kitu cha kufinya.
He knows battles. He knows how to fight battles. His name is El Gibor, the man of war.
Jina lake ni El Gibor, mtu wa vita.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows how to fight.
Anajua jinsi ya kupigana.
And that is what he's telling us this afternoon.
Na hiyo ndio anatuambia mchana wa leo
That we need to leave the battle for him.
kwamba tunapaswa kumwachia vita.
We need to be still.
Tunapaswa kutulia.
We need to refuse to carry offense.
Tunapaswa kukataa kubeba vikwazo.
We need to carry the humility that was in Christ Jesus.
Tunapaswa kubeba unyenyekevu ambao ulikuwa ndani ya Kristo Yesu.
That we can submit everything under him.
Kwamba tunaweza tukanyenyekeza kila kitu chini yake.
We can leave everything for him.
Tunaweza tukamwachia kila kitu.
And tell him, Father, I cannot.
Na tukumwambia Baba, hatuwezi.
I don't have a voice to answer back.
Sina sauti ya kujibu.
I don't have words to answer back.
Sina maneno ya kujibu.
I don't have strength to fight this battle.
Sina nguvu ya kupigana vita hivi.
But today I am leaving it for you.
Lakini leo ninakuachia.
You knew this battle before I was even born.
Ulijua hivi vita kabla hata sijazaliwa.
And you knew how I will overcome them.
Na ulijua jinsi nitavishinda.
You leave it for him to fight for you.
Unamwachia yeye akupiganie.
Because he is well able.
Kwa nini? Kwani ana uwezo.
He is well able to overcome.
Ana uwezo kushinda.
That is why the Bible says that you are more than conquerors.
Ndio maana Biblia inasema kwamba wewe ni zaidi ya washindi.
Because Jesus has conquered for us.
Kwa sababu Yesu ametushindia.
Hallelujah.
Hallelujah.
He knows your cry.
Anajua kilio chako.
He knows your bitterness.
Anajua uchungu wako.
He knows the sadness of the heart that you are carrying.
Anajua huzuni wa moyo wako ambao umebeba.
He knows your burdens.
Anajua mizigo yako.
Leave it for him.
Mwachie yeye.
Let him fight.
Wacha apigane nayo.
Let him fight.
Wacha apigane nayo.
Let him fight.
Wacha apigane nayo.
It might be slow,
Inaweza kuwa na mwendo wa pole pole, lakini ni hakika.
but sure. Hallelujah.
Hallelujah.
It might be invisible,
Inaweza kuwa haionekani, lakini ni hakika.
but sure. Bwana Yesu asifiwe. Listen, he knows what to kill
Sikiza. Anajua cha kuua
and what to preserve.
na kile cha kuhifadhi.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
For his glory.
Kwa utukufu wake.
So leave the battle for him.
Kwa hivyo mwachie vita.
Let go and let God.
Achilia. Mwacha Mungu.
Listen, there are things that make us live in unforgiveness.
Sikiza, kuna vitu ambavyo vinatufanya tuishi kwa kutosamehe.
One of those things is living in the past.
Mojawapo hivyo vitu ni kuishi kwa siku za kale.
Living in the past.
Kuishi kwa siku za kale.
Hallelujah.
Hallelujah.
This is what the Bible says in Isaiah 43,
Isaya 43 inasema hivi,
verse 15 to 19.
mstari wa 15 hadi 19.
This is what the Bible says.
Biblia inasema hivi.
Living in the past. I am the Lord, your Holy One, the Creator of Israel, your King. Thus says the Lord, who makes a way in the sea, a path in the mighty waters, who bring forth chariot of horse, army and warrior. They lie down, they cannot rise. They are extinguished, quenched like a wick. Remember not the former things, nor consider the things of the old. Behold, I am doing a new thing, now it springs forth. Do you not perceive it? Hallelujah. Remember not the former things.
Usisahau vitu vya kale, usikumbuke vitu vya kale.
Hold on what you have.
Shikilia kile ambacho uko nacho.
Because God is doing a new thing.
Kwa sababu Mungu anafanya kitu kipya.
We must be willing to be delivered.
Lazima tuwe na tutake kukombolewa.
To be delivered from the syndrome of living in the past.
Kukombolewa kutokana na ile ugonjwa wa kuishi kwa siku za kale.
That every decision we make,
Kwamba kila uamuzi ambao tunafanya,
we make decisions are based on the things that happened in the past.
tunafanya uamuzi kulingana na vitu ambavyo vilitendeka awali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Listen.
Sikiza.
God's presence dwells in the present.
Uwepo wa Mungu huishi kwa siku za sasa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Our God is for now.
Mungu wetu ni wa sasa.
Our God is not for yesterday.
Mungu wetu si wa jana.
He says the old is gone and the new has come.
Anasema ya kale yamepita, mapya yamekuja.
That is why the Bible says even his mercies
Biblia inasema hata rehema zake
are new every morning.
ni mpya kila asubuhi, kila siku.
Each and every other day, the new mercies of God are released.
Rehema mpya za Mungu zinaachiliwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
He does not base his forgiveness on the things of the past.
Msamaha wake hajaweka kwa vitu vya kale.
No, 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 no.
Hapana.
Jina la Bwana lipewe sifa. Bringing our past into our present will always ruin our future.
Kuleta siku za kale kwa siku za sasa zitaharibu siku zetu za usoni.
Listen. Anytime the devil wants to make you useless
Wakati wote shetani angependa kufanya uwe mtu ambaye hana maana
or to useless your life,
au kufanya maisha yako yasiwe na maana,
he will not speak to you and remind you of the things that are happening now or speak to you of the things that will happen tomorrow. He will remind you of the things that happened in the past.
atakukumbusha vitu ambavyo vilifanyika kitambo.
Your background belongs to the past.
Pale ambapo unatoka ni ya kale.
Your background does not belong to the future.
Pale ambapo unatoka au mwanzo wako si ya siku zako za usoni.
And some of us carry unforgiveness because of the things that has happened for us over the years.
Na watu wengine tunabeba kutosamehe kwa sababu ya vitu ambavyo vimetendekea miaka ambayo imepita.
Some of us don't forgive people because of the people that offended us.
Wengine wetu hatusamehi watu kwa sababu ya watu ambao hawakutusamehe ama walitukosea.
We transfer offenses of other people to other people.
Tunaletea watu wengine vikwazo.
Vikwazo. Tunaleta vikwazo vya watu wengine, tunapatia watu wengine. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawakutukwaza tunawasambazia vikwazo ambavyo tulipokea kwa watu wengine kwa sababu tumeamua kuishi jana. Wewe umeamua ya kwamba hautakaa leo, utakaa jana. That even your decisions and the decisions of your life are based on yesterday.
Ya kwamba hata maamuzi yako yanalinganishwa na jana.
Hallelujah.
Haleluya.
I refuse to remain in the past.
Ninakataa kusalia siku za kale.
The past does not own me.
Siku za kale hazinimiliki.
The past does not define me.
Siku za kale hazinielezei.
The past does not determine where I am going.
Siku za kale hazionyeshi pale ambapo ninaenda.
The past is gone.
Siku za kale zimeisha.
Yesterday is gone.
Ya kale imeisha.
Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
When Jesus met with Paul,
Wakati Yesu alikutana na Paulo, Paulo alikuwa muuaji,
Paul was a murderer, but he encountered Jesus.
lakini alikutana na Yesu.
And after the encounter, he was sent as an apostle to the Gentiles.
Na baada ya kukutana na yeye, akatuma kama mtume kwa Wayahudi, kwa watu wa mataifa.
But before he began his ministry,
Lakini alipoanza huduma yake,
he went to meet other disciples.
alienda kukutana na wanafunzi wengine.
But the perception of the other disciples,
Lakini ile vile wanafunzi wengine walikuwa wanamjua,
they saw him as a murderer.
walimuona kama muuaji.
Until God had to remind these people
Hadi Mungu alipaswa kuwakumbusha watu wake
that this now is not Saul.
kwamba huyu sasa si Sauli,
This one now is Paul.
huyu ni Paulo, amekombolewa, ni mmoja wenu.
He is delivered. He is one of you. Hallelujah. He preaches the gospel.
Haleluya. Anahubiri Injili.
The past has gone.
Ya kale yameisha, mapya yamekuja.
The new has come. Let me declare in someone's life today.
Acha nitangaze kwa maisha ya mtu leo.
Let there be a Paul.
Wacha kuwe na Paulo.
Let the Saul die.
Wacha Sauli afe.
Let the Saul die.
Wacha Sauli afe.
From today, let there be a Paul.
From kutoka leo. Wacha kuwe na Paulo.
Why? Because the past is gone.
Kwa nini? Kwa sababu ya kale yameisha, mapya yamekuja.
The new has come. Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Irregardless of what you went through.
Bila kujali kile ambacho umepitia.
Let me tell you this.
Acha nikwambie hivi.
God does not collect your past
Mungu hakusanyi siku zako za kale kutengeneza siku zako za usoni.
to form your future. Mm-mm.
Hapana.
He does not do that.
Hafanyi hivyo.
Because there is nothing, nothing, nothing that he can pick from your past.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho anaweza chukua kutoka kwa siku zako za kale.
That is why every day we become better.
Ndio maana kila siku tunafanyika bora.
Why? Because God, it is the will of God for us to become better daily.
Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kufanyika bora kila siku.
So anytime you begin living in the past,
Kwa hivyo wakati wote unaanza kuishi siku za kale.
anytime you begin living and dwelling in the past,
Wakati wote unaanza kuishi kwa siku za kale,
you begin living in condemnation
unaanza kuishi kwa hukumu
and guilt.
na hukumu.
Amen.
Amina.
You just feel condemned.
Unahisi kuhukumika.
When God looks at you, He does not look at you in the image of yesterday.
Mungu anapokutazama, hakutazami kwa sura ya jana,
He looks at you with the image of today.
anakutazama na sura ya leo.
This is the day that the Lord has made.
Hiyo ndiyo siku ambayo Mungu ameumba.
We will rejoice.
Tutafurahia.
I will rejoice and be glad in it.
Nitafurahia na nitafurahia ndani yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Amen.
So you don't need to be condemned.
Kwa hivyo hupaswi kuhukumika.
The Bible says, therefore, now.
Biblia inasema kwa hivyo sasa.
Now is today.
Sasa ni leo.
Therefore, now, there is no condemnation to those that are in Christ Jesus.
Sasa hakuna hukumu kwa walio ndani ya Kristo Yesu.
It is now, not yesterday.
Ni sasa, sio jana, ni sasa.
It is now. The Bible does not say, therefore yesterday.
Biblia haisemi kwa hivyo jana.
The Bible says, therefore now.
Biblia inasema kwa hivyo sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, every second you step in, every minute you step in, you are a new creature.
Sasa kila sekunde ambayo unaingia, kila dakika ambayo unaingia, wewe ni kiumbe kipya.
There is a newness that God releases in your life.
Kuna upya ambao Mungu anaachilia katika maisha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Even faith
Hata imani
that is not for yesterday.
si ya jana,
Faith is for now.
imani ni ya sasa.
The Bible says in Hebrews chapter 11 verse 1.
Biblia inasema katika Waebrania 11 mstari wa kwanza, sasa imani.
Now faith is. Now faith is.
Sasa imani
Faith is for now.
ni ya sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
Is for now.
Ni ya sasa.
May you forget your past.
Sahau siku zako za kale.
Your past will bring stagnation.
Siku zako za kale zitaleta kukwama.
Your past will bring bitterness.
Siku zako za kale zitaleta uchungu.
Your past will make you lose your faith.
Siku zako za kale zitafanya upoteze imani yako.
Your past will even bring backsliding.
Siku za kale zitafanya uache,
When you live in your past,
urudi nyuma. Unapoishi kwa siku zako za kale, unaweza ukarudi nyuma, kwa sababu nakumbuka
you can easily backslide because you remember that is where the children of Israel were.
hapo ndipo Wanaisraeli
They were already delivered from Egypt.
walikuwa tayari wamekombolewa kutoka Misri,
But when they were in the wilderness, they forgot that the God that delivered them is the God of now.
lakini walipokuwa kwenye jangwa wakasahau kwamba Mungu ambaye aliwakomboa ni Mungu wa sasa.
He gave them manna every day, food for every day.
Aliwapatia chakula kila siku, chakula cha kila siku.
Jesus taught us how to pray.
Yesu akatufundisha jinsi ya kuomba, akasema
And he said, give us our daily bread.
tupatie mkate wetu wa kila siku.
In other words, every day, God has its provision.
Maneno mengine, kila siku Mungu ana upeanaji wake.
God has its provision for each and every other day.
Mungu ana upeanaji wake wa kila siku.
These guys forgot.
Hawa watu wakasahau na wakasema
And they said, it is better we go back to Egypt.
heri turudi Misri.
Afadhali twende tukule vitunguu. Ile tulikuwa tunakula. They forgot that the God who delivered them was well able to do anything at that time, to answer every prayer at that time.
Wakasahau kwamba yule Mungu ambaye alikuwa anamwamini alikuwa na uwezo wa kufanya chochote wakati ule.
Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Living in your past will bring you regrets.
Kuishi kwa siku zao za kale zitakufanya uishi kwa kujuta.
Kujuta, you will begin regretting.
Utaanza kujuta.
You regret.
Unajuta.
I regret why?
Ninajuta kwa nini?
I regret why?
Ninajuta kwa nini?
I regret doing this.
Ninajuta kufanya hii.
I regret meeting this.
Ninajuta kukutana na hii.
Listen, the mercies of God are new every morning.
Sikiza. Rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi.
Each and every other day, God releases His mercy as a new mercy upon us.
Kila siku Mungu huachilia rehema zake kama rehema mpya juu yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Turn to your neighbor, tell your neighbor, don't focus on closed gates
Geukia jirani yako mwambie usitazamie milango ambayo imefungwa na milango ambayo imefungwa,
and closed doors, because there are open doors that are awaiting us.
kwa sababu kuna milango ambayo imefunguliwa ambayo inatungoja.
Hallelujah.
Haleluya.
There are victories that are awaiting us.
Kuna ushindi ambayo inatungoja.
Let us focus.
Wacha tutazamie.
Let us go in front.
Acha tuende mbele.
Hallelujah.
Haleluya.
Let us go in front.
Acha tuende mbele.
Forget the past.
Sahau yaliyopita.
Whatever happened, happened.
Kilichofanyika kimefanyika.
Leave it.
Iache.
Leave it.
Iache.
Let go and let God.
Achilia na umwachie Mungu.
Jina la Bwana lisifiwe. Let go and let God.
Achilia na umwachie Mungu.
There are the people who don't live in the past.
Kuna watu wengine ambao huishi kwa siku za kale.
There are people who live in the future.
Kuna watu ambao wanaishi kwa siku za usoni.
They live in the future.
Wanaishi kwa siku za usoni.
These are the people that God was speaking about. I think it is in Psalm.
Hao ndio watu ambao Mungu alikuwa anazungumzia kwa Zaburi.
That you wake up early,
Unaamka mapema,
you sleep late,
unalala ukiwa umechelewa,
you even eat, even the food you are eating, the bread you are eating, you are eating the bread of sorrow.
na mnakula mkate wa huzuni.
Then that scripture finishes by saying, but God gives those that he loves sleep.
Kisha hicho kifungu kinamaliza kusema, lakini Mungu hupatia wale ambao wanawapenda usingizi.
That sleep there is not sleeping that you know. Sleep there means rest.
Hiyo kulala si kulala, ni pumziko.
Hallelujah.
Haleluya.
He gives them rest.
Anawapa pumziko.
He gives them sleep.
Anawapa pumziko.
You wake up early.
Unaamka mapema, unalala ukiwa umechelewa.
You sleep late. Can I tell you something?
Naweza kitu,
Living in the future
kuishi siku za usoni
can lead you to worship idols.
naweza kufanya uabudu sanamu.
You can begin worshiping your work.
Unaweza anza kuabudu kazi yako,
You can begin worshiping money.
unaweza anza kuabudu pesa.
Those are idols.
Hizo ni miungu.
You can begin worship. Living in the future will steal your worship.
Kuishi siku za usoni zitaiba ibada yako,
It will shift your worship into worshiping other things.
itabadilisha ibada yako iwe ibada ya kuabudu vitu vingine.
Yet God himself knows, says, that I have a plan for you.
Ilhali Mungu mwenyewe alisema kwamba nina mpango juu yako,
I know the plans that I have for you,
ninajua mipango ambayo niko nayo juu yako,
to give you a favorable future.
kupatia siku za usoni mzuri.
In other words, the future does not belong to us.
Kwa maneno mengine, siku za usoni si zetu,
The future belongs to him.
siku za usoni ni zake.
Hallelujah.
Haleluya.
Nobody here knows about their tomorrow.
Hakuna mtu hapa anajua kesho yake.
As much as you plan,
Jinsi hata unavyopanga, hata kama unakusanya,
as much as you gather, no one knows about their tomorrow.
hakuna mtu anajua kesho yake.
That is what Jesus says in Matthew chapter 6.
Hiyo ndio Yesu anasema katika Mathayo 6
You read from, I think, verse 22 downward.
mstari wa 22, usiwe na shaka
Do not worry about what you are going to eat.
kile ambacho utakula, usiwe na shaka
Do not worry about what you are going to dress.
kile ambacho utavaa, usiwe na shaka
Do not worry about what you are going, where you are going to live, I think.
pale ambapo unaenda kuishi.
In other words, write this down.
Kwa maneno mengine,
Living in the future results into worry and anxiety.
kuishi kwa siku za usoni inaleta wasiwasi.
It is virtually impossible to live in the past and accept the will of God.
Hauwezi ukaishi kwa siku za kale na ukubali mapenzi ya Mungu.
You can carry offense because you live in the past.
Unaweza beba vikwazo kwa sababu unaishi siku za kale.
How many have believed that God knows their tomorrow?
Wangapi hapa wanaamini kwamba Mungu anajua siku zao za kesho?
Hallelujah.
Haleluya.
We believe that God knows our tomorrow, right?
Najua kwamba Mungu anajua kesho yetu.
How many are willing to leave that tomorrow for him?
Wangapi wanaweza kumwachia hiyo kesho?
You leave that tomorrow for him.
Namwachia hiyo kesho.
Bwana Yesu asifiwe. Can I tell you something?
Naweza ambia kitu,
It is living in the future
ni kuishi kesho
that has resulted to many people having spiritual mpango wa kandos.
ambaye imefanyia watu wengi kuwa na mpango wa kando wa kiroho
Not even spiritual alone, also physical.
hata wa kiasili.
In other words, mpango wa kando, I mean, is away from God.
Mpango wa kando kumaanisha kando ya Mungu kuna vitu vingine.
There are other things that I am going to trust in the Lord, but I'm also going to try this.
Lakini naenda kumtumainia Bwana, lakini naenda pia kujaribu hii.
You don't try trusting in God, but you have options.
Haujaribu kumtumainia Mungu, lakini una
My option away from God.
kando ya Mungu.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
You have other options.
Una vitu vingine.
God is not your only option.
Mungu
Mbinu yako peke yake.
si mbinu yako peke yako.
God is not your better option.
Mungu si mbinu yako bora.
There are other options.
Kuna mbinu zingine.
That God asipofanya hii, mi nitajaribu vitu zingine. Kuna wazee wamepea God mpaka muda, wamempea mpaka time that By this time God lazima ufanye. Usipofanya mi kuna venye nitaenda. Kuna watu wameshtua Mungu, wameshtua God, wameshtua Mungu. And God is seated, laughing, looking at us.
Na Mungu ameketi anacheka
Because he knows our future.
kwa sababu anajua kesho yetu.
Don't worry
Usiwe na wasiwasi kile ambacho utakula.
about what you eat. Then Jesus says, look at the birds of the air.
Yesu anasema angalia ndege wa angani,
They don't plant, they don't plow,
hawapandi, hawalimi,
they don't, but they harvest.
lakini wanavuna,
And they harvest while eating. They harvest eating.
na wanavuna wakikula.
They don't harvest to store.
Hawavuni kuweka,
They don't live tomorrow.
hawaishi kesho, wanaishi sasa,
They live now. Akipata mahindi ya weki ya kesho anakula ya sayu. Because they know that there is a God in heaven who will provide for tomorrow.
kwa sababu wanajua kuna Mungu wa mbinguni ambaye atapeana kesho.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
There are people who fear. There are people who fear the future.
Kuna watu ambao wanaogopa kesho
To a point where mtu anaenda anasiaga mahindi gorogoro 20 anaweka kwa nyumba.
hadi
20. Imagine 20. Mnajua gorogoro nini? Gorogoro. Ama nyinyi wale wa packet? Okay, wacha niseme packet basi. Ndio msinione vibaya. Umeenda umenunua packet, unafanya shopping ya mwaka. Unanunua bando 3 ya packet ya nini? Ya unga. Ingine mpaka na unajua Mungu ni mwaminifu kwa sababu kuna viumbe aliumba ambavyo vitategemea hiyo unga. Mwenyewe aliumba na akaweka hiyo viumbe kwa manyumba. Ile manyumba imefanywa store. Sasa ile unga yenye umeweka sio wewe.
Gorogoro 20.
Acha niongee na wewe. Ile unga yenye umeweka gorogoro 20, unaanza kupata vitu tweusi tweusi ndani tudogo tudogo namna hii ya panya.
Gorogoro 20.
Panya wameshatoboa, ulikuwa ushafunga kabisa, panya wametoboa mpaka wamefikia unga. Wanakula mahali hawakupanda na hawakuvuna. Wanakula stock. Hello. That is what the Bible says. Keep your treasure where moles and rats cannot reach.
ndio maana Biblia inasema weka hazina yako pale ambapo panya hawezi wakafikia,
Nafuko. Hello. Why? Because God wants us to live today.
kwa sababu Mungu anataka tuishi leo,
He doesn't want us to live tomorrow.
hataki tuishi kesho.
Amen.
Amina.
That is faith.
Hiyo ni imani.
That is faith.
Hiyo ni imani.
Living in the future has resulted to selfishness.
Kuishi kesho imeleta uchoyo.
Selfishness.
Uchoyo
Because of living in the future.
kwa sababu ya kuishi kesho.
So there are some who live in the past. There are some who live in the future. Now, if you find a combination of someone who lives in the past and lives in the future at the same time, that is a recipe for disaster.
Ukipata mchanganyiko wa mtu ambaye anaishi siku za kale na siku za usoni, huo ni mchanganyiko wa shida.
Anaishi jana na anaishi kesho. Huyo hashikiki.
Hata ishirini. Wasiwasi. They are very nervous and unsettled.
They are just suspicious. Hata ukimsalamia, umenisalamia kwa nini? Hata ukisema hi, kwa nini umenisalamia kizungu leo?
Ni kama kuna kitu unapima. Hallelujah. Praise the name of the living God. People who live in the past cannot even buy themselves shoes.
Watu ambao wanaishi jana hawezi hata wakajinunulia viatu.
Wanaishi kesho.
Kesho
They cannot even buy themselves shoes because they fear.
hawezi jinunulia viatu kwa sababu wanaogopa.
They are keeping, they are storing, they are keeping things for tomorrow.
Wanaweka vitu kwa ajili ya kesho.
They cannot even eat well
Hawezi hata kula vizuri
because they are keeping things for tomorrow.
kwa sababu wanaweka vitu kwa ajili ya kesho.
You ask them, they have, but they live like they don't have.
Wako naye lakini wanaishi ni kama hawana.
Living in the future is a recipe for poverty.
Kuishi kesho ni
Poverty. Poverty is not defined by how many things you don't have.
umaskini. Hauashiriwi na vitu ngapi ambavyo hauna.
Poverty is defined by how many things you cannot give.
Umaskini unaashiriwa na vitu ngapi huwezi peana.
Did you hear me? So the more selfish you are, the more poor you are.
Unavyokuwa mchoyo zaidi unavyokuwa maskini.
So people living in the future cannot, they are selfish. So they even, mtu ni mchoyo mpaka anajinyima mwenyewe. Hata nyama hawezi kula. Sio wewe. Sijui kama umekutana na wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na
Anakoroga strungi na ndazi moja.
eh?
Anakoroga strong tea na ndazi moja.
Na anaweza nunua maziwa akunywe chai.
Hawezi nunua maziwa. Hiyo ni kuharibu pesa.
Hiyo 20 ya kununua maziwa ni uchungu. Ni akitoa na ni I hope I'm not preaching someone. Ni uchungu. Ni ana ati ni 20. Huwezi kuwa 5. Hey, 20 mzima. Ruabe mzima. Siku yatafanya. Yaani anatoa hiyo na uchungu. Uchungu. Anaweza fanya crusade kwa mfuko mpaka atoboe mfuko kwa sababu ya hiyo 20 anang'ang'ana nayo. Living in the future. Living in the future. Hata mafuta ile ya ng'ombe ya kujipaka hawezi nunua. Ameparara na ako nayo. When you look at them, you see poverty.
Ukiwatazama unaona umaskini.
It is not the will of God.
Si mapenzi ya Mungu.
Mm-mm.
Hapana.
Mm-mm.
Hapana.
The only place they can eat chicken is in a funeral.
Chai
Pale ambapo wanaweza kula kuku ni kwa matanga tu.
Oroboko. Oroboko ni nini? Ameinvitiwa kwa kina in-laws. So akienda kwa kina in-laws huko ndio ako sure atakula nini? Atakula. In fact anabeba, anaenda, hata anabeba pilipili.
kwa jacket. Kwa jacket ameweka pilipili.
Anaweka pilipili hapo. Akijua leo ile kitu sijawahi kula leo ndio naenda kukula. Uchoyo. It is the will of God for you to live today.
Ni mapenzi ya Mungu wewe kuishi leo.
Buy chicken.
Refuse.
Kataa.
Refuse to live the future.
Kataa kuishi kesho.
The Bible says tomorrow has the owner.
Biblia inasema kesho ina mwenyewe.
It does not belong to you.
Si yako.
Yours is today and now.
Yako ni leo na sasa.
Kula kuku.
Buy chicken, eat. And fish.
Hallelujah.
Robo.
Hey, someone told me that rich people don't have bank accounts. And even if they have, they don't have money in them. In other words, their money is not for storage. Whatever they receive goes somewhere. They live today. You and your riches.
Fuliza.
There are people who have money in their bank accounts now as we are talking, or they are sure. But they are planning for tomorrow. Someone can, hawezi hata nunua dawa. Morris, dawa.
Yeah.
Ugonjwa si mtu mwingine ako, ni yeye. Hamjaona watu kama hao. Ni yeye, lakini dawa peke yake hawezi. Naambia jamani, hauna pesa? Sina. Hii kitu sitakuwa, si nikufe. Anasahau akikufa ata ina. Listen, the Bible says, empty you came, empty you shall return. Hallelujah. Death is appointed to every man. Listen, live today. Live today. If it is dressing, oh yeah, dress today. Unapologetically.
Mm.
Kama uta afford suti ya 10,000 ama 20,000, nunua. Hiyo sio ujaluo, ni uungu.
That's right. That's right, sir.
Na Mungu nisikia, ni uungu. Ni uungu.
Ah, watu waro wako.
Listen, it is not foolishness to spend your sweat today. It is wisdom.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Mzee atakwambia, mzee Namai atakwambia kwamba ile utawacha itakuliwa. Ninawaambia kama mzee kijana, ile utawacha itafanya nini?
Itakuliwa.
Eat. Eat.
Itakuliwa na wale wa kuifanyia kazi.
Eat. Hata kama hauna friji kwako, nunua Del Monte.
Kunywa.
Wacha kusema Del Monte ni ya wadosi. Inauzwa kwa sababu kila mtu anaweza fanya nini? Nunua. Nunua Del Monte, weka hapo. Si ukiwatch movie kwa simu.
Hata kama una TV.
Hiyo ndio screen uko nayo.
Tumia screen.
Yes. So that you are not anxious, you are not worried. Hallelujah. He provides bread for every day. He knows which bread you need to eat today. That is why every season has its own fruit.
That's right.
Hamukunisikia?
Mm.
Season ya maembe ni ya maembe kwa sababu God anajua hii season wasee wanafaa kukula maembe.
Mm.
Season ya mapera ile yenye hamupendi,
Mimi napenda.
God anajua hii season wasee wanafaa kufanya nini? Kutafuna mapera, anajua. So hiyo season anaiachilia.
Machungwa the same. Bwana Yesu asifiwe sana. Sukuma ndo hainanga season.
Ya kusukuma wiki every day. Ai, tumeikata hiyo.
Hiyo hainanga nini? Season.
Na omena.
Na omena pia hainanga season. Bwana Yesu asifiwe sana. Halo. Mungu ameiprogram hivyo kwa sababu anajua ile chakula unafaa kukula leo. Wewe unaweza kuwa ulipanga last week ya kwamba leo utakula chapati, lakini yeye amepanga leo ni spaghetti.
Mapema.
Hata kama sipendi. Ukinipea spaghetti lazima tu upite ka ugali. Kwa company. Afadhali hiyo spaghetti ikuwe supu ya kukula na ugali. Bwana Yesu asifiwe. Am I teaching something somebody?
Yes.
Praise the name of the living God. So that we are delivered. You know, you can be poor without knowing.
Unaweza kuwa maskini bila kujua.
Forget. Paul says, one thing I do is I forget the past.
Paulo anasema kile ambacho nafanya ninasahau yaliyopita.
I am here today, moving towards my future. I know there is a future. The past is gone. I am here now. Let me concentrate on my journey now because there is a future.
Niko hapa hapo, acha nikatazamie safari yangu sasa, kwa sababu ninajua kesho yangu.
Kesho iko.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Let people call you focusless
Wacha watu wakuite mtu ambaye hana mtazamo
and visionless.
na mtu asiye na maono.
I know of someone who was living today. I will not mention them by name.
Unajua mtu ambaye alikuwa anaishi leo
And this is one person that was called every name in that town.
aliitwa majina yote katika huo mji.
When the right timing of God arrived,
Wakati wa Mungu ulipofika,
in 1 year, he built the church,
mwaka mmoja alijenga kanisa,
big church.
kanisa kubwa.
In that same year, he bought land,
Mwaka huo huo akabeba, akanunua shamba, akajenga nyumba.
built a house. Same year, he added land on top of what he had.
Mwaka huo huo akaongeza shamba kwa ile ambayo alikuwa nayo.
Oh yeah, our God is for now.
Mungu wetu ni wa sasa.
That is why he says, one day in the house of the Lord is like 1,000 days, 1,000 years.
Ndio maana anasema siku moja katika nyumba ya Bwana kama siku 1000,
Out 1,000 days out here.
Huh? 1,000 days outside.
siku nje, siku 1000 pale nje.
In other words, let us walk with the timing of God.
Kwa maana acha tutembee na wakati wa Mungu.
Pia jirani yako wacha wasiwasi
Wacha wasiwasi
na wacha uoga.
na wache uoga.
Haleluya.
Amen.
Wacha uoga, si ujinga kuishi leo, ishi. Praise the Lord. And that is what God loves, because he sees faith.
Yeah.
When you live today, he sees faith. Anajua huyu ako na imani ya kwamba kesho pia itakuwa sawa na itakuwa sawa.
Itakuwa tu sawa.
Tuko pamoja? Nimesaidia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kukaa tu, umekaa hivi, umekaa tu hivi. Umekaa hivi. Ukipata do unafanya shopping, unapiga shopping ya sukuma ya wiki. Unanunua nini ya wiki, alafu unaenda unazianika kwa keja. Unaziweka kwa gunia kwa keja ati ndio zikauke, zikusukumie hiyo wiki. Ati juu hujui kaa kesho unaweza pata do. Hiyo ni upuzi. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata hawawezi nunua ile mboga ya kienyeji. Wanasema ni expensive.
Leave that. Praise the name of the Lord. Tuko pamoja? Enda daraja uone watu. Mtu ameenda nunua kiatu, but hataki kununua kiatu yenye inafanana. Ananunua, kuna kiatu inaitwa linganisha, wewe hujui. Wewe hujafikia hapo. Linganisha ni kiatu inakaa ni different, lakini unaona kama hii sasa na hii.
Almost.
Ina hii. Karibu ikae linganisha. Bora inafanana kidogo. Hiyo iko sawa.
Anazima hivyo.
Si zinavaliwa hivi.
They are cheaper.
Si ati hawezi nunua kiatu. Yeye ameamua kusave. Ajenge ghorofa kesho. Hakuna ghorofa inajengwa kesho. Ishi leo. Amen. Wakati Mungu atataka ujenge ghorofa atakupatia.
Anaweza ifanya in one day.
Sijui kama mnanielewa.
Amen.
Hello? Atakupatia. God atakupea contract moja tu wazimu. Ile pesa unapata hiyo unajenga naye ghorofa. Mungu hapendi waoga. In fact, the Bible says the fearful will not see the kingdom of God. The fearful, waoga. What are you fearing? Praise the Lord. Na nawaambia saa hii mapema so that hata wakati huko unajua kuna watu watoto wao wanateseka wako na pesa. Eh? Watoto wanang'ang'ana. Wanang'ang'ana. Na wako na, they are good. Wako na pesa. Kwa sababu ya kesho. May God deliver us.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Let go and let God.
Achilia na mwachie Mungu.
There are things that will make us live in offense and unforgiveness.
Kuna vitu tutatufanya tuishi kwa kukwazika.
Our God is a God of now.
Mungu wetu ni Mungu wa sasa.
Live now.
Ishi sasa.
Tomorrow belongs to Him.
Kesho ni yake.
Yesterday has gone.
Jana imeisha.
Today is what He has given us.
Leo ndio ametupatia.
And because He has given us today, it is today we are going to believe in Him.
Kwa sababu ametupatia leo. Ni leo tunaenda kumwamini.
It is today that we are going to live.
Ni leo tunaenda kuishi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah. And God is faithful.
Na Mungu ni mwaminifu.
He will do it.
Atafanya.
I'm telling you, He will do it.
Atafanya.
I have tried Him myself.
Nimemjaribu mwenyewe.
Mi sijuangi kesho. Hiyo ndio shida na kuanga nayo. Kesho. In fact, huwezi kuja kuniambia ati tunapangia. Mi najuanga leo. Amen. Leo. Lift up your hearts.
Inua mikono yako.
Heavenly Father, I thank you.